Shalom, God bless you. Mungu akubariki sana mahali popote unakonitazama. This is Prophet Justine. Mungu amenipa neema ya kuwa hapa siku ya leo na niko na title ambayo inasema mauti na kuzimu. Mauti na kuzimu. Nikiwa nimebezi hasa kwenye kuzungumza kwamba kwa nini Wakristo wengi au watu wengi waliookoka wanakufa kabla ya wakati ambao iliamliwa na Mungu wafe. Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 na ule mstari wa 8 anasema, nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi. Nitaendelea hapo mbele, lakini nitoe ufafanuzi mchache kwamba mauti na kuzimu kwa mujibu wa haya maandiko ni roho kamili, ni malaika kabisa wa giza. Wa kwanza anaitwa Mauti na wa pili anaitwa Kuzimu. Na cha ajabu, maandiko yanatuambia kwenye hiki kitabu cha Ufunuo ya kwamba walionekana wakiwa wamepanda farasi. Ametangulia Mauti, alafu Kuzimu akafuatana naye. Tafsiri yake ni kwamba Mauti anaua, alafu Kuzimu anachukua, anahifadhi kwenye eneo ambalo linaitwa Kuzimu. Ile sehemu inaitwa Kuzimu. Malaika anayetawala lile eneo jina lake naye pia ni Kuzimu. Kwa hiyo mauti anaua, kuzimu anachukua, anahifadhi, na hii ndo siri ambayo imejificha kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukisikia wanasema mtu amekufa aidha kwa ajali, kwa ugonjwa, kwa mshtuko, whatever, yule mtu katika ulimwengu wa roho tafsiri yake ni kwamba roho yake imenyofolewa na huyu malaika anaitwa Mauti. Hata itokee mtu amepata ajali vipi, kama mauti yuko mbali, hayupo kwenye hilo eneo, tafsiri yake ni kwamba huyo mtu hatokufa. Hata kama akapitiwa tumboni, yani whatever, kama mauti hayuko, huyo mtu hatokufa. Siri ya kifo ni mauti, na mauti ni malaika kabisa, yuko timamu, ana mikono, ana miguu, ana macho, ana masikio, ana kila kitu ambacho wewe unacho, kwa sababu malaika ni kama mtu. Tofauti yake tu ni kwamba yeye ni roho, lakini appearance yake ni kama mwanadamu. So ana kila kitu. Kama ana kinywa anaweza akakitumia kuzungumza. Kama ana macho anaweza akatazama mahali fulani akapeleka tukio la maafa. Kama ana masikio, tafsiri yake ni kwamba anasikia, na maandiko yanasema amepanda farasi, yani anatembea kwa kasi. Ndio maana leo mauti zimekuwa zikitokea kila siku. Watu wanakufa Tanzania, for the same time wanakufa Kenya, wanakufa Marekani, wanakufa Urusi, muda unaofanana. Yuko kwenye farasi, anatembea kwa spidi ya ajabu. Sasa huyu mauti nyuma yake ana majeshi yanaitwa majeshi ya mauti, na huyu kuzimu nyuma yake ana majeshi yanaitwa majeshi ya kuzimu. Kwa hiyo kuzimu itachukua nafasi ya kukosesha watu. Kumsukuma mtu kufanya dhambi sio kazi ya mauti, ni kazi ya majeshi ya kuzimu. Kuna mapepo ya dhambi, ya ngono, uasherati, zinaa, ulevi na kadhalika, yapo kwenye timu ya kuzimu. Kwa hiyo yatashawishi watu watende mabaya ili kuzimu achukue, ili mauti achukue nafasi ya kuangamiza hao watu. Kwa hiyo ni roho na ni malaika ambao wanafanya kazi kwa karibu sana. Usipoifahamu hii siri, utajikuta unaondoka duniani kabla ya wakati wako. So unaweza ukajikuta upo kwenye hali ngumu, yamkini unaumwa ugonjwa mkubwa sana, alafu unasikia sauti inakwambia utakufa tu. Ile sauti inayozungumza ni sauti ya mauti, na kwa sababu mauti ana kinywa, atakitumia kuzungumza na masikio yako ya rohoni kwamba utakufa. Na inafika mahali sauti zote zinazokusonga kwenye ufahamu ni za kifo, ni za kifo. Ile ni kazi ya malaika anaitwa Mauti. Ukiona mtu amejinyonga, ameshawishiwa na yule malaika anaitwa Mauti, kwamba kwa lililo kupata au lililo kukuta, suluhisho pekee nenda kajitundike. Kwa hiyo mtu anakwenda kujitundika, ni matokeo ya ushawishi wa mauti. Kwa hiyo mauti na kuzimu ni malaika, wapo wanafanya kazi, wanatembea kote duniani, wanatembea kwa waliookoka na wasiookoka. Sasa huyu aliyeokoka, unafikiri kwa nini Daudi aliwahi kukiri kwa kinywa kwamba sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makubwa ya Bwana? Kwa nini alisema sitakufa? Kwa sababu alisikia sauti zikimwambia utakufa. Wakati mwingine huyu mauti anaweza kupenya ndani ya mtu, ukashangaa mtu anakuja anakwambia, bwana fulani, kwa hali uliyokuwa nayo lazima ufe. Kama ni mchungaji anakwambia, bwana fulani, Ugonjwa uliopitia kwa muda mrefu, nimepambana sana kuomba, inaonekana bila shaka utakufa. Ni mtumishi aliyeingiliwa na roho ya mauti. Ukiona umekwenda kupima hospitali, daktari anakuambia hakuna tiba, subiri ufe. Lile kitendo cha kuambia subiri kifo ni roho ya mauti imepenya ndani yake, inamsukuma akwambie maneno ya kifo. Sasa wengi baada ya kupokea taarifa za kifo huwa wanakata tamaa, huwa wanafadhaika, huwa wanajihisi sasa hapa basi sitoweza kuendelea. Lakini nataka nikwambie, kauli yako ya kusema sitakufa bali nitaishi, ile kauli itasimama kama moto kwenye ulimwengu wa roho, kumlarua mauti vipande vipande na kumfanya akimbie. Kwa hiyo ukimkemea, ana masikio anasikia. Na ndio maana kuna wakati Mungu anatutumia kubatilisha mauti zilizokusudiwa kuwapata watu. Mimi Mungu amenitumia of course kubatilisha mauti. Yaani mtu ndo alikuwa anaelekea kufa, dalili zote zipo, lakini tukikemea mauti ana masikio, anasikia, anakimbia. Ndio ile tafsiri anasema kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atafanya nini? Atawakimbia. Kwa hiyo tufahamu kwamba tunapambana na vitu ambavyo vinatembea kwa kasi sana. Kasi yetu kwa Mungu itatuponya, na uzembe na ulegevu wetu kwa Mungu utafanya tuangamizwe kabla ya wakati wetu. Wakristo wengi sio kusema, wengine waimbaji, wengine wahubiri, wengi wamekuwa wakifa kabla ya wakati. Kwa nini? Kwa sababu wamemruhusu mauti azungumze, wamemruhusu mauti afanye kazi. Na wakati mwingine ndo hicho sasa kinatokea kwamba kuzimu anatuma majeshi yake yanamchukua mtu aliyokoka, yanampeleka dhambini, aidha kwenye zinaa, whatever, yakimpeleka kule, mauti anatoa upanga, anawaondosha hao watu. Sasa mistari ya hapo chini utaona kwamba kuzimu, utaona kwamba mauti na kuzimu wanafanya kazi ya kuondoa watu kwa njia zipi? Anasema hapo kwenye mstari wa 8, vipengele vya chini hapo ilipoishia, anasema nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga. Njia ya kwanza mauti anatumia kuondosha watu ni upanga, yaani mauaji au vifo vya damu, vita, ajali, whatever, mauaji yote yanayohusiana na damu, upanga ni kazi ya mauti. Lakini pia anasema njia nyingine anatumia, anasema kwamba na kwa njaa, anatumia njaa kuangamiza watu. Lakini pia chini anasema, chini kule kwenye mstari wa 8 anasema kwamba na kwa tauni, kwa magonjwa ya mlipuko, magonjwa mazito, na mwishoni anasema na kwa hayawani wa nchi. Kwa hiyo tukio lolote linalosababisha mtu afe ama achukue uamuzi wa kujiua sio tukio la kawaida, ni matokeo ya ushawishi wa mauti na kuzimu. Mungu awabariki sana. Na nikwambie kwamba kauli yako kinyume na mauti, mtu uliokoka unayenitazama, hata uwe kwenye hali nzito kiasi gani ambayo inaashiria kwamba unakwenda kufa hapo mbele, usikubali kukiri mauti kwa kinywa chako. Maandiko yanasema mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake. Usikubali kukiri mauti, kili uzima, kili ushindi. Kuzimu na mauti watakimbia na hawatakuwa na nafasi kwako. Na nimekwambia hata itokee mtu apite kwenye changamoto ambayo inaonyesha kwamba anatakiwa kufa, kama mauti yuko mbali, huyo mtu hatokufa, kwa sababu mauti ndo anafanya kazi ya kunyofoa roho za watu kutoka kwenye miili yao. Mungu awabariki, Mungu awape nguvu, muwe ni watu wa kukiri ushindi badala ya kukiri kushindwa, kukiri uzima badala ya kukiri kifo. Maandiko yakasema kila aliye dhaifu na akiri kwamba mimi ni hodari. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Amen.